Zaidi ya asilimia 40 ya wataalam katika sekta ya ununuzi na usambazaji humu nchini imebainika hawajahitimu na hawana ujuzi wa kutosha, huku baadhi yao wakidaiwa kufanya kazi kinyume na sheria. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka taasisi ya usimamizi wa ununuzi wa umma Kenya KISM, kaunti ndizo zimeathirika zaidi, huku wengi wa wafanyikazi wa idara za ununuzi wakiwa hawafai kushikilia nyadhifa hizo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Akida Kasim ni kwamba taasisi hiyo sasa imewasilisha kesi 93 mahakamani zikisubiri kusikilizwa.
Huku taifa likiendelea kupambana na visa vya ufisadi, bado imebainika kuwa baadhi ya taasisi katika serikali za kaunti zinahusika na ufisadi. Hii ni kufuatia ukaguzi wa ufanisi uliofanywa na taasisi ya usimamizi wa ununuzi wa umma KISM kote nchini kwa taasisi 109, ambapo ilibainika kuwa asilimia 15 ya wataalamu hao walikuwa wakihudumu kinyume na sheria.
About 43% have been found to be compliant when it comes to the registration and licensing requirements. A total of 42% are non-compliant.
Upelelezi huo ulifichua kuwa zaidi ya asilimia 40 ya wataalamu katika sekta ya usambazaji na ugavi humu nchini hawajahitimu na hawana ujuzi wa kutosha. Akizungumza mjini Naivasha, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Kenneth Matiba alisema kaunti ndizo zinazoongoza kutotii sheria, huku wataalamu wengi wakiwa hawana leseni halali za kufanya kazi kinyume na sheria ya usimamizi wa ununuzi na ugavi.
Practicing without a license is an offense under the SPMA 2007 and may attract disciplinary measures.
Kwa mujibu wa Matiba, ukaguzi huo uliofanyika katika wizara 20, kaunti 13, taasisi binafsi 21 na mashirika ya umma 55 ulibaini hali ya kutia wasiwasi kuhusu visa vya kutotii sheria miongoni mwa wataalamu wa sekta hiyo, huku mchakato huo ukichangia kuongezeka kwa visa vya ufisadi na ukiukaji wa sheria katika idara hizo.
The state of non-compliance first is a legal matter, but again, in terms of service delivery, it means then the legitimacy of procurements arising from processes overseen by those officers may also be exposed.
We are doing a very intentional partnership with the Ministry of Education, and we'll be meeting the CS at the ministry to just talk about how can we partner together to ensure value for money procurement and professionalism in the 33,000 schools. May not be all of them that can afford a supply chain professional.
Taasisi hiyo sasa imeanzisha mchakato wa kinidhamu dhidi ya wataalamu 116 waliobainika kufanya kazi bila leseni, huku kesi 93 zikiwasilishwa mahakamani. Akida Kasim, KTN.